Hiyo katika sampuli za ibada ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia, asema ad-du'a huwa al-ibada. Thumma tala qawluhu ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu subhanahu wa ta'ala atuambia kwamba, au Mola wetu atuambia kwamba ud'uni, niombeni, mutakapo niomba astajib lakum, na mimi kazi yangu ni kuwajibu na kuwatakabalia na kuwapa yale ambayo kwamba mtaniomba. Kisha Mola subhanahu wa ta'ala akatutahadharisha na kutueleza kwamba wale ambao kwamba wataacha ibada hii baada ya kufahamishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba dua ni ibada, wale ambao wataachana na watafanya kibri na watafanya jeuri na ibada kama hii, basi hao wataingia katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Angalia mafungamano haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoisoma baada ya kusema kwamba ad-du'a huwa al-ibada. Asema dua ni ibada. Kisha akasoma aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo tumeisoma. Makusudio ni kuweka rabti baina ya maneno yake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama na maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufahamisha kwamba hili alilolisema yeye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam dalili yake ni haya maneno yanayokuja baada ya maneno yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambayo ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Bi ayi dalilin ya Rasulullah, kwa dalili gani kwamba dua ni ibada? Sema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu asema kwamba niombeni na mimi nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao kwamba watafanya kibri na jeuri katika ibada yangu. Fahamu kwamba ibada anayoizungumzia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika lahdha hii ni pale alipotuambia kwamba ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akianza kutuambia ud'uni, niombeni, kisha akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao kwamba wataikengeuka na waipe mgongo kwa jeuri ama kwa kibri ibada hii ya ud'uni, ibada hii ya dua, hao wataingia katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo ayuha almuslimun, katika mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ni ibada ya dua, ambapo kwamba ibada ya dua ni miongoni mwa ibada nyingi ambazo kwamba katika lahadhati hizi na katika nyakati hizi na katika aljau au situation ambayo kwamba tuipitia katika huu wakati tulionao, ni ibada ambayo kwamba ni ya kupewa kipaumbele kwa wakati huu, ibada ya dua, kwa sababu ni matatizo mangapi ambayo kwamba nuani minha, ni shida ngapi ambazo kwamba twalia kupitia kwa shida kama hizo, ni matatizo mangapi ambayo kwamba kila mmoja lau atasimama kushtakia matatizo yake katika lahdha hii ambayo kwamba tuko msikitini, basi msikiti utapasuka kwa shida za wanadamu, kwa hamu za wanadamu, kwa ghamu za wanadamu, na mengi ambayo kwamba kila mmoja ameyaficha ndani ya moyo wake. Lakini aina nahnu min ad-du'a, tuko wapi sisi na ibada hii ya dua ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kutupokea, yuko tayari kutuitikia. Amman yujibu al-muttarra idha daa, ni nani mwenye kumuitikia mtu aliyokuwa na haja ambayo kwamba ni masa, haja iliyokuwa nzito, haja iliyokuwa ya dharura, haja ambayo kwamba huna nafasi hata kidogo, uwe wewe hutopokelewa haja kama ile. Ni nani mwenye kukujibu kwa haja hii wakati utakapomuomba? Wayakshifu su, na ni nani ambao kwamba anaondosha mabaya na matatizo ya mwanadamu? Wayajalukum khulafaa al-ard, na ambaye anaweza kuwafanya nyinyi muwe nyinyi ndiyo makhalifa wa ardhini. Ailahum ma Allah, je, kuna mtu mwingine ambaye kwamba anaweza kukujibu haja yako ya dharura?
Je, kuna mtu ambaye kwamba anaweza kuondolea matatizo yako? Je, kuna mtu ambaye kwamba anaweza kukufanya wewe ni kiongozi katika ardhi zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ilahum ma Allah. Je, kuna mtu ambaye kwamba ni zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, kuna mshirika wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula? Je, wako wawili pengine ukimwacha Mwenyezi Mungu uende kwa huyu wa pili? La ilaha illa Allah, hakuna mola isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalilan ma tadhakkarun, haya tunaoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kidogo sana katika nyakati zetu, ni kidogo sana katika sisi, ni kidogo sana katika ulimwengu wanaokumbuka kwamba hakuna mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kwamba ikiwa wataka kuokoka, ikiwa wataka kuongoka, ikiwa wataka matatizo yako yaondoke, basi achana na mambo yote, elekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hala itiraria, wa halat al-inkisar, wa halat al-ibtihal, wa halat at-tadarru ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wote unapokuwa na haja yako, wakati wote unapokuwa na shida zako, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakujibu. Na je, ni wakati gani mwanadamu hana shida? Ni wakati gani mwanadamu hana dharura? Ni wakati gani mwanadamu anaweza akasimama mbele ya hadhara akasema ni kweli mwanadamu hana shida, lakini mimi nashukuru alhamdulillah, katika lahadhati mbili hizi au siku hii leo nimeamka mimi ikiwa alhamdulillah sina haja ya kumwomba Mwenyezi Mungu kitu chochote. Ni nani katika sisi anayeweza kuwa na moment kama hii? Kalla, hakuna. Wakati wowote mwanadamu yuko katika shida, wakati wowote mwanadamu yuko katika dharura. Kwa hivyo, kwa nini hatuelekei kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na sisi tunataka kuongoka, na sisi tunataka kusaidiwa, na sisi tunataka kutatuliwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba, amwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, umma wako wakitaka kuokoka, umma wako wakitaka kuongoka, umma wako wakitaka kutatuka, basi na wanielekee mimi na watanipata katika hali ya kuwa mimi na wasubiri kabla ya wao hawajaja. Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Huyu ndiye Mola ambaye kwamba ametuumba na malengo na shabaha ni linarbaha alayhi la liyarbaha alaina. Ametuumba lengo na shabaha na makusudio ni sisi tulioumbwa tufaidi kwake yeye, wala yeye hana haja na sisi. Ndio akatuambia inna Allaha huwa arrazzaqu ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Alipotuambia wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini wala sikumuumba mwanadamu isipokuwa maksudio ni kwamba waniabudu mimi. Sitaki riziki kutoka kwao, wala sitaki chakula kutoka kwao, wala sitaki maji kutoka kwao. Kitu chochote ambacho kwamba kinaitwa riziki, Mwenyezi Mungu anasema mimi sina haja nacho kutoka kwa waja wangu, kwa sababu inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, mimi ndiye mwenye kuruzuku. Kwa hiyo kwa nini atuambie kwamba nimewaumba kwa lengo la ibada, kisha akasema kwamba mimi sina haja ya riziki zenu? Maksudio ni kwamba ibada yenyewe ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa mwanadamu. Kwa nini ibada iwe ni riziki? Kwa sababu wanazuoni wanatuambia warizqu ma yanfa walau muharrama, riziki ni chochote ambacho kwamba cha kunufaisha, ambapo leo sisi wengi katika sisi tufahamu kwamba riziki ni mchele wakati unapokula, riziki ni ugali wakati unapokula, riziki ni chai wakati unapokunywa. Tunaona kwamba tumeweka maana ya riziki kuwa ni chakula. Chakula ni moja ndogo katika maana kubwa za riziki. Arrizqu ma yanfa'u al-insan, riziki ni chochote ambacho kwamba chamnufaisha mwanadamu. Haya maneno unayoyasikia kwa mzungumzaji, ikiwa atakunufaisha, hii ni riziki. Kutoka kwako nyumbani, mguu mwanza mguu pili, mpaka kuja msikitini, thawabu utakazozipata ni riziki ya Muslim. Kwa hiyo ndio akatuambia kwamba mimi nimemwomba mwanadamu kwa ajili ya ibada ambayo ndio riziki kubwa, wala mimi sina haja ya riziki zenu nyinyi wanadamu, kwa sababu mimi ndiyo mwenye kuwaruzuku. Kwa hiyo ya Muslim, ukiwa wataka riziki, Ikiwa wataka ufungufu, ikiwa wataka ufanifu, ikiwa wataka uongofu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ee Muhammad, nimeona kwamba umma wako wamekuwa wakikuuliza sana kuhusu mimi. Aina Allah, aina Rabb, aina yujad, hal huwa mawjud, hal huwa hayyun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waambie umma wako ya Muhammad, wakati wanapokuuliza kuhusu mimi, waambie fa inni qarib, kuwa mimi niko karibu na kila ambaye kwamba anakuuliza kuhusu mimi. Ndio aya hii yashikamana na aya ya Suratu Qaf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama katika Suratul Waqi'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hatta idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mwenda mkibabaika, yule ni mgonjwa, yule yuwataataa, yule yuwapiga miguu, yule atakakufa, na kila mmoja katika nyinyi yuko katika hali ya dukuduku, na kila mmoja katika nyinyi yuko katika hali ya babaiko, hajui la kufanya. Man yunqidhuhu, nani atamuokoa? Man yansuruhu, nani atamnusuru? Hatta idha balaghat alhulqum wa antum hinaidhin tanzurun, wakati amefikia mwanadamu katika hali ya kwamba roho imefika katika hulqum, gorombo imefika katika koo atakapotoka. Wa antum hina idhin tanzurun, na nyinyi wakati huo mmemtolea macho, kwa sababu kama ni maji mshampa, kama ni mafuta mshampaka, kama ni daktari ashaitwa ashampiga masindano yote, jamaa yuko vile vile, mwamwona kwamba huyu hatuna tena tamaa na yeye. Wa antum hina idhin tanzurun, wakati huo mnamwangalia. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mmoja amemshika kichwa, mmoja amempapasa masikio, mmoja yuamfanya vile, hata yule ambaye kwamba amemwekea mkono, iltasaqat alyadu biljism, mkono wako umeambatana na mwili wa yule ambaye kwamba wamuogopea asife. Takriban kibinadamu na kimaisha ya dunia ni hakuna aliyekuwa karibu zaidi ya ngozi zinapokuwa zimeshikana, lakini Mwenyezi Mungu akwambia la, bado wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, bado sisi tuko karibu na yeye. Na katika sura Qaf asema wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, wewe mkono wako uko nje, Mwenyezi Mungu akwambia sisi tuko karibu na wewe kuliko mkono wako ambao kwamba umemgusa. Utaona pengine mkono uko mbali, uko nje, wakati wote waweza kumtoka. Bado Mwenyezi Mungu ametupa maana ya ndani zaidi na ziada, anasema wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sisi tuko karibu na huyo ambaye kwamba wewe wajiona uko karibu na yeye, wewe uko mbali, lakini angalia ni kitu gani ambacho kwamba kiko karibu na mwanadamu kuliko hablul warid. Hablul warid ni mshipa ambao kwamba wapeleka pumzi kwa mwanadamu, ambapo hakuna kitu kilichokuwa karibu zaidi na mwanadamu kuliko pumzi yake ya kwenda juu na pumzi ya kwenda chini. Hakuna katika maisha ya uhai wa dunia, wala hakuna katika akili ya mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akufahamisha kwamba sisi ambao kwamba ndio tumemuumba tuko karibu na yeye kuliko huu mshipa ambao kwamba ndio wamwokea sababu ya kuwa yeye yuko hai. Hayo ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wakati umma wako anapokuuliza kuhusu mimi, waambie inni qarib, mimi niko karibu na yeye. Ayuha almuslimun, Mwenyezi Mungu huyu ambaye kwamba yuko karibu na sisi kiasi hiki, kisha sisi tupata mahali gani kuweza kukimbilia zaidi ya kwake yeye? Wewe utafuta kitu ambacho kwamba uko nacho mkononi na hukuenda kujisumbua katika safari tofauti tofauti. Wewe unaenda Tanzania, naenda kufanya matibabu, wewe unaenda Malindi, naenda kufanya yale. Mwenye kuweza kupanda ndege katika sisi akapanda, waenda bana, mimi nimezidiwa, nimeona afadhali, nimeambiwa kuna mwalimu na shekhe mkuu, ikiwa ni lugha nzuri zaidi, naenda kuangalia matibabu. Wewe umekuwa kamathali alhimari yahmilu asfara, wewe ni mfano wa punda ambaye kwamba amebeba magaleni ya maji na huku yuanguka yuafa. Sababu iliyomuua ni nini? Ni kiu. Unakufaje na kiu hali ya kuwa maji umebeba shingoni?
Walillahi almathalu al'a. Hayo yote ni mithali ya kibinadamu ili tuweze kufahamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu zaidi. Wacha hayo magaleni ya maji, wacha hayo ya kumtia maji maiti anaokufa, hata mshipa unaotupa pumzi Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe binadamu kuliko mshipa. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo wakati tunapokuwa na haja zetu, mwenye kumwelekea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hamu ngapi za tuua ndani ya maisha yetu? Ni ghamu ngapi za tuua katika maisha yetu? Ni wangapi hapa tulioko katika sisi vifua vyataka kupasuka kupitia kwa maisha namna alivyombana, kupitia kwa dukuduku ambalo kwamba limemkaza ndani ya kifua mpaka limemzidi kwa hali yake alionao. Matatizo yamekuwa mengi kushinda akili yake, matatizo yamekuwa mengi kushinda uwezo wake, na huku tunaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi twateseka na huku tuna Mola ambaye kwamba falyastajibu li waliyu'minu bi, haya ndio maneno yake. Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakati wanapokuuliza kuhusu mimi umma wako, waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu dua ya mwenye kuniomba wakati anaponiomba kwa ikhlas, wakati anaponiomba kwa shurutu dua, wakati anaponiomba hususan katika nyakati ambazo kwamba zina asbab za ziada kuweza kujibiwa dua kama ile. Kwa nini tusimuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bilkhusus katika wakati huu ambao kwamba ni wavuguvugu la fujo, wakati huu ambao kwamba kila mmoja moyo wake juu kwa juu, ya Rabbi kutakuwaje? Badala ya kuangalia shughuli zingine, amka usiku uswali raka mbili, ya Rabbi, yale yanayoendelea mimi mchango wangu ni huu, ya Rabbi, naomba ya Allah kwa hali zozote weka amani katika nchi yetu. Ya Rabbi, kwa hali zozote fanya lolote ambalo kwamba wewe waliona kwamba ukilifanya basi itakuwa ndio amani katika nchi yetu. Unaona kwamba kufanya mengine yatasaidia zaidi kuliko kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuswali raka mbili? Kalla, hakuna zaidi ya dua. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia tukimalizia, ma asaba ahadan qattu hammun wala huznun faqala allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'thartahu fi 'ilmi al-ghaybi 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi illa abdala Allahu hammahu wa huznahu faraja, au kama qala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam atuambia kwamba hakuna mtu yoyote atakayepatikaniwa na hamu wala atakayepatikaniwa na ghamu wala atakayepatikaniwa na huzuni, kisha akainua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatoa sifa zote, akamsifu Mwenyezi Mungu Jalla Sha'nuhu wa Ta'ala fi ula, akamwambia Allahumma ana abduk, akasoma hii dua ambayo kwamba tumeisoma, ana abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatik, Mola wangu mimi ni mja wako, ni mtoto wa mja wako, kama ni mama kama ni baba, na kuomba kwa dua hii ambayo kwamba tumeisoma na wakati umeisha. Ukaisoma hii dua mwanzo mpaka mwisho, ukamsifu Mwenyezi Mungu na ukasema yale ambayo kwamba yao katika dua. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, asema kwamba utakapoomba dua hii hautoki katika ile dua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebadilisha hamu, ghamu, huzuni zako zote amezibadilisha kuwa ni faraja. Kwa nini hatutaki faraja? Kwa nini hatutaki furaha? Kwa nini hatutaki starehe katika nyoyo zetu na tunazo mikononi? Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la dua ni jambo kubwa na ni jambo ambalo kwamba wengi katika sisi tumelihimili. Mmoja wetu aona uzito sana na aona mzigo mkubwa kwamba yeye akae katika mswala wake nyumbani baada ya raka mbili kwa muda wa nusu saa, kwa muda wa robo saa, kwa muda wa dakika 20, kwamba wakati huu na uhususisha kwa dua. Wewe matatizo yamekujaa nyumbani, matatizo na mke wako, matatizo na watoto wako, matatizo na riziki zako, renti ya kulipa nyumba ya kusumbua, riziki ya kuweka katika tumbo lako ya kusumbua, bado wewe uenda mbio wakazana na mambo ambayo kwamba la yusminu wala yughni min ju'. Turegeeni katika dua, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutarejelea tena tukisema kwamba haswa katika wakati huu wa vuguvugu la fujo, Mwenyezi Mungu atuwekee amani katika nchi yetu kwa sababu yoyote. Tuwezi kusema kwamba sababu ni kufanywa hivi, Wala sababu ni kufanywa hivi, lakini twaweza kuwa na yakini na kuwapa kwa viapo vyote vilioko katika ulimwengu kwamba sababu kubwa ya kupatikaniwa kila ambalo kwamba twalihitajia ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amman yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ard ilahum ma'a Allah la ilaha illa Allah qalilan ma tadhakkarun. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan wada ma'suma wa la taj'al minna wala min al-hadirin wala min al-muslimina shaqiyyan wala mahruma برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.